24/7 Update News kutoka Kaskazini Mix. Habari iliyotufikia: GUINEA waandamana kupinga mabadiliko ya katiba. Je, unataka kujua undani wa taarifa hii? Endelea kuwa nasi. Hujambo na karibu kwenye 24/7 Update News kutoka Kaskazini Mix, sehemu pekee unaopata habari za ukweli na uhakika. Nikukumbushe tunapatikana kwenye mitandao ya kijamii ya Facebook, Twitter na Instagram kwa jina la Kaskazini Mix. Anayekuletea update hii ni mimi Namkeshe Msangi. Watu 9 wamethibitika kuuawa nchini GUINEA baada ya kutokea maandamano ya raia wa nchi hiyo wanaopinga Rais Alpha Conde kugombea kiti hicho kwa muhula wa tatu. Rais Conde mwenye umri wa miaka 81 aliingia madarakani mwaka 2010 katika kipindi chake cha mwisho cha uongozi kinamalizika mwaka 2020. Kumetokea taarifa nchini GUINEA zinazoeleza kuwa Rais Conde ana mpango wa kubadilisha katiba nchi hiyo ili aweze kugombea kwa muhula wa tatu, hali ambayo imezusha maandamano. Rais Conde mwenyewe anasema kuwa hana mpango wa kugombea nafasi hiyo kwa muhula wa tatu, lakini kitendo chake cha kutaka kufanya mabadiliko ya katiba ya GUINEA kimetafsiriwa kuwa ana nia kugombea urais. Je, una maoni gani kuhusiana na taarifa hii? Usisahau kulike, kucomment na kusubscribe kwenye YouTube channel yetu ya Kaskazini Mix na kutufuata kwenye mitandao ya kijamii ya Facebook, Twitter na Instagram kwa jina la Kaskazini Mix. Kwa upande wa tovuti ni kaskazinimix.com. Jina langu ni Namkeshe Msangi.